Yo, mambo vipi shabiki wangu wa Flospen TV? Kwa mara nyingine bana, ndani ya nyumba nimekuja na mambo mengine tofauti. Leo nimekuja na gumzo, nataka tupige gumzo kuhusiana na talanta, tupige gumzo kuhusiana na relationship. Niko na kijana changu hapa, nataka nitapatia fursa adhama ajitambulishe pia yeye ili upate kumjua. Kama kawaida, si unajua ni nani? Mimi ni Tido Spencer, ukipenda Spencer Junior. Kwenye mahali kama hapa wananiita nani? Popo Adeshi, kijana cha kule 003, mtaa wa Tamu, mtaa wa Talii. Karibu kaka, vipi?
Naam, shukran sana. Mambo vipi?
Safi tu.
Mambo fresh, mambo shega.
Karibu sana Flospen TV.
Nashukuru sana kwa kunialika. Naam.
Long time.
Long time tunapatana patana mishemishe zingine, lakini I'm very happy at least umeanzisha kitu chako, na tunaweza sema kwamba internet is the next big thing and it is a big thing kwa sasa, kwa sababu ulimwengu kule ndo unapokwenda kila kukicha, pia matumizi ya mtandao yanazidi kuongezeka, so it's a big thing.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Kongole sana kwako.
Shukran sana kaka.
Naam.
Labda kwa majina tu upatie yule shabiki pale nje ujitambulishe tu.
Naam. Aha.
Mhm.
Bana, mimi wananifahamu kama Simon Mreta, popularly known as Saimo. I'm a journalist, mimi ni mwanahabari, mtangazaji, na hizo ndo shughuli ambazo tunajishughulisha nazo kwa sasa.
Okay.
Naam.
Kabla tuende mbali, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona t-shirt ambayo nimevaa imeandikwa Sabaki Water. Ni kampuni kubwa sana na pia wamenishika mkono sana kwenye sekta hii ya Flospen TV kuanzisha hii kitu, wameniinspire sana na shout out kwake sana kina Pide, shout out sana kwake nani Stanley mwenyewe bana, you're the best. Sabaki Water bana inapatikana hatu hapa jijini Mombasa, na wewe kama uko pale unataka maji yako bana, free delivery kwa Sabaki Waters pale popote ulipo, outside Mombasa, inside Mombasa, we deliver free delivery. Shukran sana, tuachane hayo, tupige story na kijana wangu hapa Simon Mureta, Uncle Simon.
Naam. Uncle Saimo.
Simoni mwenyewe.
Aha.
Kwanza bro, hebu tuanzishe life yako ya kutoka utotoni mpaka kwenye umefika.
Naam.
Kuna baadhi ya vitu nataka tuzungumzie kuhusiana na talanta.
Mhm.
Ulijijua vipi kama wewe ni journalist ndio maana ukajiunga kwenye journalism?
Naam.
Mhm.
Naweza fikiri labda ni kitu ambacho kilikuwepo ndani yangu, ingawaje labda sikukidiscover labda nikiwa mdogo sana.
Mhm. Mhm.
Nasema nilikuja kidiscover nikiwa ambaye nimekuwa kuwa.
Mhm.
Tulikuwepo na ndoto zingine. First of all, mimi nilikuwa nataka kuwa footballer. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kwenye ndoto zangu.
Mhm. Mhm.
Tulisukuma mpaka mahali tukafika hadi darasa la 8 pale vile, lakini nikaona bwana, hivi si vitu vyangu hivi.
Okay. Mhm. Si vitu vyangu, okay.
Mimi kuna vitu ambavyo zaidi ambavyo vinanihitaji zaidi, na I came to realize kwamba labda utangazaji ndio kitu ambacho nakipenda zaidi.
Mhm. Mhm.
Na since day one nafikiri tangu nimeingia high school, wanangu wale ambao tulikuwa nao wanakifahamu hicho.
Mhm. Okay.
Naam.
Kufahamu kwamba Bwana Simon wewe ni mwanahabari na ukalichukulia mkazo jambo hilo.
Mhm. Naam.
Kufikia sasa level yako ya wanahabari tunaitambua iko namna gani na kuona katika tofauti tofauti maeneo tofauti tofauti.
Mhm.
Ulianzia wapi labda baada nani, yani unajua kila mtu anasema kufanya kitu lazima uko na role model.
Naam.
Role model wako kwenye sakata nzima ya wanahabari ni nani?
Na mi huwa nachukua tuseme vitu tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti.
Mhm.
So kwa kila mtu kuna kile kitu kizuri ambacho huwa nakiona pale ndio huwa nakichukua, lakini most of the times huwa namwangalia Clemo kwa sababu Radio Maisha, because is a person I know, ni mtu ambaye tulikuwa naye kitaani na nikaona kwamba yeye ameweza kutusua, na nafikiri pia alichangia pakubwa ya mimi kuingia huko, kwa sababu niliona kama yule mwana yeye ni kitu ambacho alikuwa anakipenda na finally ameweza kutusua, na inamaanisha kwamba hata mimi mwenyewe nikitia juhudi pia mimi naweza fika kule.
Mhm. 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 Bana Clemo, unamwona kijana huyu sasa anasema uliweza kutusua na yeye akasema bana lazima nifuate nyayo zake.
Mhm.
Clemo ulimjulia wapi?
Clemo nilimjua mtaani kwa sababu I think tulikuwa tuko primary school moja, ingawaje walikuwa mbele zaidi.
Mhm.
So ni mtu ambaye nilikuwa namuonaona tu.
So you won't tell me kwamba ulisoma shule moja na Clemo?
Na hata nikiwa baba mdogo pale, most of the times walikuwa wanapitia wananibeba pale, wanaenda chuo because tulikuwa tu chuo yetu, mimi nilikuwa sisomi mahali karibu kidogo, tulikuwa tunakwenda a distance kidogo, so walikuwa wanapitia pale vile.
Aha. Aha. Aha, okay. Mhm. Mhm.
Shamuona akipigwa viboko pale chuo. So ni mwana ambaye namjua vizuri, ndio maanake namchukua kama role model, kwa sababu ukiona mtu ametoka mtaani na alikuwa tu mtu wa kawaida na finally labda amekuwa somebody, ni kitu cha kujivunia.
Ehe. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Nafikiri namwangalia kama role model wangu.
Okay. Shukran sana mtazamaji wa Flospen TV. Niko na Simon ndani ya nyumba, tunazungumzia mambo na talanta, mambo na relationship. Tutagusia gusia tu yani, manake lazima tujue watu wanatoka wapi, kama alivyosema kwamba yeye sana sana anamfuatilia kwa karibu sana Clemo.
Mhm.
Na Clemo anasema alisoma na yeye. Bwana Clemo, kijana chako hichi hapa. Mlisoma naye darasa moja, una mpango gani na yeye? Labda shule moja that is.
Hatukuwa darasa moja, shule moja.
Una mpango gani na yeye kijana? Kaka, labda nirudi kwako sasa.
Naam.
Ulijitambua kwamba wewe ni mwanahabari. Apart from mwanahabari, wajua kuna watu wanasema kuna side hustle, kuna talanta nyingine tofauti.
Naam.
Ukasema kwamba uchezaji mpira ikakushinda.
Aha.
Ni talanta gani nyingine ambayo Mwenyezi Mungu alikujalia nayo? Wajua kuna zile talanta za ku born talented na kuna zile talanta za kujipa, za kusoma.
Naam. Mimi nasema mimi ni mwanahabari ama voice over artist. Most ambavyo vitu vyangu wanafanya vinazunguka tu pale kwenye wanahabari, labda ku MC na vitu kama hivyo, ndio vitu ambavyo najishughulisha nazo.
Okay.
Ama YouTuber also, though ni kitu ambacho nimekuwa nikifikiria sana, itakuwa na kinido, si kitu ambacho nilikuwa nakifagilia kwa sababu nilikuwa sitaki kukifanya kitu ambacho kinakuwa uniform, labda kama kinakuwa kama kila mtu venye anafanya.
Okay.
Nilipatanaga na mwanangu fulani julikana kama Robbie Dallas. Akaniambia Saimo, wakati huo nilikuwa nimempelekea idea yangu, akaniambia usifanye kitu tu bora kukifanya. Fanya lazima kiwe na malengo, angalia labda kinakwenda wapi na labda target zako ni gani.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho mimi nimekichukua na washikaji wangu wengi pia wameniambia hivyo. So najitayarisha sana, nataka kuwa podcaster, YouTuber, na ni kitu ambacho nakilenga sasa sana kwa sana kwa sasa.
Okay, that's a big, big step ahead of you mazee, ambao unafaa kuichukulia sana kwa mkondo wako mwingine tofauti.
Naam.
Okay, tukiachana hapo sasa, nataka tuzamie, tukiachana mambo na talanta, tukiachana mambo na safari yako ya kuwa mwanahabari.
Naam.
Nataka tuzungumzie tu kidogo kwenye tusalie kwenye taaluma ya wanahabari. Kwenye taaluma ya wanahabari, are you dating?
Am I dating yani kivipi yani kwenye taaluma ya wanahabari?
Kwenye taaluma ya wanahabari. Najua kufikia kwenye umefika sasa, umri wako, wengi wanasema kwamba lazima uwe na msaidizi nyumbani, ama hata kama si nyumbani, lakini kuna pahali mtu unamfukuzia kwa karibu sana kama mpenzi wako, kipenzi cha roho yako.
Naam. Naam. Naam.
Waswahili wakasema ni sabuni ya roho.
Mimi nasema kwamba I'm not seeing someone kwa sahii. Nafikiri ni kitu ambacho sijakipa priority sana kwa saizi. Ni kitu ambacho sio kwamba sitaki, the door is wide open. Tukimpata Mrs. Right itakuwa tunakwenda, lakini kwa sasa Mrs. Right hayupo.
Hayupo. Okay, tuzungumzie kwa sasa Mrs. Right hayupo. Sawa, hiyo hayupo, lakini kuna challenges labda wewe kama kijana ushaizipitia.
Naam.
Usiniambie kwamba hujai katia demo. Hiyo ni stories za tunajua ziko, maana yake unajua pia mimi mwenyewe ninapitia mambo kama kukatia mademo, ukataliwe, ukubaliwe, vitu vya kawaida ambavyo viko.
Aha. Naam. Vitu vya kawaida.
Huu ni ulimwengu, wewe ni mwanadamu na uko na hisia.
Naam.
Kwa hivyo tuzungumzie kama Simon, ushai date kwenye maisha yako?
Naam. Naam, of course, nishai date.
Of course ushai date, yes. Na kwa sasa Miss Right hayuko. Kulitokea nini? Kulitokea nini? Purukushani gani?
Naam, nafikiri kila wakati ambapo unazidi kukua, nafikiri pia mawazo yanazidi kubadilika, labda kuna vitu ambavyo unavitaka, kuna vitu ambavyo unavilenga. So sometimes labda unaweza kuta labda siwezi sema kwamba labda relationship ilikuwa inanivuta nyuma, lakini kwangu ili happen wakati nafikiri nimefika ule umri ambapo nahitaji kutia jitihada zaidi, nikawa nipo mwenyewe. So I decided mi kubaki tu hivyo kwa sababu I wanted to feel myself. Na pia labda kuna juhudi zingine, labda pia ukiwa na mtu labda kuna vitu huwezi fanya, lakini kwa sahii nipo free, naweza fanya chochote kile nataka. Nafikiri hiyo ndo sababu kubwa.
Experience yako ya kudate na experience yako ya kuwa single, labda utuelezee ni experience gani ambazo ulikuwa unazipitia ama kwa sasa ambao unaipitia. Tuanze na kwamba uko single sasa. Ni experience gani ambayo unaweza sema hapa sasa mimi najiona mimi mwenyewe mambo yangu yanaendea sawa na labda mambo yangu hayaendi sawa kwa sababu niko single. Experience.
Of course, ukiwa na mtu at least kuna at least ni mwandani wako, at least kuna vitu unaweza mwambia, labda sometimes uko na vitu kwenye nini, kwenye kichwa inabidi unamweleza vitu kama hivyo. Nafikiri ni ile tu kutulizwa tu, lakini upande huu mwingine inabidi unakuwa wewe kama wewe, unakuwa ngangare. Nafikiri hiyo ndio tofauti kubwa.
Tofauti kubwa. Kwa hivyo ukiwa na mtu pale unajua okay, mimi nani hata nikikasirishwa huku japo piga simu pahali bana nitaliwaziwa mimi.
Na alafu unaelewa si maboy child sana sana, ukiamua kuchukua mkondo mwingine ni unakuwa kiumeume zaidi.
Kuna maanisha nini kusema kiume ume kaka?
Unakuwa gangster gangster hivi.
Na hiyo mambo na gangsters mambo yako yani.
Na sio sana. Yaani sema si eti gangster kwa ubaya, yani unakuwa na ile taasubi ya kiume zaidi yani.
Nimekuelewa, I got you bro. Nataka tuzungumzie kuna vitu vingine nataka moja kwa moja kwa haraka nikuulize maswali karibia maswali matano matatu hivi kwa haraka. Machimbo yako bro, nikisema machimbo nazungumzia kuanzia kuvaa mavazi yako yani kuanzia shati mpaka kiatu.
Naam.
Waga inagharimu shilingi ngapi?
Sina pesa specific yani, kwa sababu mimi ni yule mtu ambapo nikiona kitu kizuri nitakichukua, lakini sio kwamba eti huwa naweka bajeti fulani labda hii ni ya nguo ama nini. Mimi nikipita nikiona kitu kizuri kama mfuko umevimba fresh, mimi nachukua kitu.
Kwenye maisha yako ushatembea na pochi?
Naam. Nishatembea nao.
Boda boda matatu. Kupanda matatu ama uko na gari lako?
Matatu.
Matatu, unatumia matatu.
Naam.
Okay. Kwenye maisha yako Bwana Simon, sasa hivi uwekee mwanadada hapa. Unasema uko single, mwanadada, umepewa Adasa, umepewa na Avril. Unatoka na nani?
Of course Adasa.
Kwa nini Adasa si Avril?
Nafikiri age difference kidogo yetu sio kubwa, alafu pia mtoto mzuri.
Okay.
Lakini juzi niliona pale vile ameposti anaangalia kule Nigeria zaidi.
Ilikuuma.
Iliniuma sana.
Du, noma sana, noma sana. Mpenzi mtazamaji, niko naye Uncle Simon, niko naye Saimo 254 ndani ya nyumba, anavyojiita mwenyewe, anavyoitwa kule mtaani. Tunazungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na maisha yake, alivyokuwa na experience yake wakati alipokuwa ana date na experience yake wakati huu ambao hadate. Na pia kazi zake ambazo anazifanya hapa na pale. Labda kaka, nije kwako.
Naam.
Inagharimu shilingi ngapi wewe kupiga mchongo wakati unavyopiga? Cut, kunyolewa.
Naam, 100 shilling.
100 shilling. Kidevu ama yote kwa jumla?
Okay, kwa ujumla sana sana inategemea uko wapi. Ehe, sana sana labda nikiwa nanyolewa huku town, mambo yanakuwa tofauti. Nikivuka the other side, mambo pia yananyolewa tofauti. Inategemea umenyolewa wapi.
Okay, sasa asante sana bro kwa kuungana nami siku ya leo bana, thank you for coming.
Shukran sana kwa kunialika. Kama
Mi nasema shukran sana kwa kufika, manake si kawaida, si rahisi. It's a big pleasure to me kukuwa na wewe studioni siku ya leo kuhost bro.
Nami pia nashukuru, it's a big thing ambacho umeweza kuanzisha. Mi nakutakia kila la heri kuhakikisha kwamba wajua ni vizuri labda next time labda wale watu unaona labda umehustle nao baadaye labda unaona pia wamefanikiwa, it's a good thing.
Shukran. Okay, labda your last word kwa yule kijana pale nje ambaye ana hustle kama wewe. Neno gani la kumwambia yule single boy pale nje kama wewe?
Na unapambania tu kile kitu ambacho unakipenda, unamwomba Mwenyezi Mungu, na naamini ipo siku ambapo kila kitu kitakuwa fresh na kile ambacho ulikuwa unakipambania utaweza kuona matunda yake.
Okay.
Naam.
Shukran sana bro, big up kwa kuja mazee.
Shukran.
Tukutane next time, tutatafutana tu kwenye hii town.
Naam. Bye bye mazee.
Shukran pia kwa kufika.
Nashukuru.
Safi.